Kituo kinachofuata Yanga ni dhidi ya KMC. Kikosi cha Yanga kimeshaanza maandalizi ya kufanya mazoezi kwa ajili ya kuwavaa KMC. Awali Bumbuli alisema kwamba kikosi hiko kiko tayari na kitakutana leo na kufanya mazoezi, na wachezaji ambao walipata majeraha na wakashindwa kucheza mchezo na Geita watakuwa wako sawa kwa taarifa ya daktari. Na pia aliongeza kwamba Mayele ambaye alipata majeraha katika mchezo na Geita naye atakuwepo. Hapa na kuachia kipande kile alichokisema Bumbuli kabla ya wachezaji hao kukutana na kufanya mazoezi. Lakini kikubwa watu wanashangaa, mbona Mayele amekosekana katika mazoezi haya? Vipi kinaendelea? Au Mayele ameumia sana? Ndo watu wanajiuliza katika ukurasa huu wa Yanga baada ya kuposti picha za wachezaji mbalimbali wakifanya mazoezi, lakini picha ya Fiston Mayele haipo. Ni kwa nini? Lakini hapa hebu tazama au sikiliza kile kipande alichokisema Bumbuli kabla ya wachezaji hawa kuanza mazoezi. Alafu nitakuja kukusomea zile komenti za mashabiki mbalimbali, wadau wa soka wakisema kuhusiana na Mayele kukosekana katika tizi hiyo, lakini Bumbuli alishawatanabaisha au aliwapo uhakika kwamba Mayele naye ataanza mazoezi. Vipi, picha yake haikupigwa au hali yake sio shwari? Hebu sikiliza hapa alichokisema Bumbuli kabla ya kikosi hiki kufanya mazoezi, alafu nije kukusomea hizo comment.
Majeruhi Fiston Mayele anaendelea vizuri na atakuwepo mazoezini kwa sababu taarifa ya daktari haijaonyesha kwamba ni miongoni mwa wale ambao watakosa mazoezi kutokana na labda na maumivu ambayo wamekuwa nayo, kwa sababu hali yake inaendelea vizuri na matibabu yake, majeraha yake yalikuwa ni ya kutibiwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya mazoezi ya leo pia makocha madaktari watamtathmini vizuri, kisha watatoa ripoti rasmi kwamba anarejea kikosini moja kwa moja au kuna matibabu ya ziada ataendelea nayo, lakini so far anaendelea vizuri sana.
Baada ya mashabiki wa Yanga kupata wasiwasi kwa Mayele kukosekana katika tizi hilo la picha ambayo imepostiwa na klabu ya Yanga, watu wametoa maoni mbalimbali. Kuna huyu anajiita Faraja anasema usipompiga picha Mayele una maana gani? Basi mtupe taarifa ya kwamba anaendeleaje baada ya kuumia katika mchezo wa Yanga dhidi ya Geita ambao Mayele pia alifunga goli ambalo liliwapa alama tatu timu ya Yanga. Lakini kuna huyu anajiita Zidi anasema huyu Chiko akikaa sawa kuna watu watalia zaidi wanavolia kwa Mayele. Emmanuel anajiita hivyo anasema mnatuzuga wakati tayari Mayele yupo mezani. Ametoa hiki kutokana na taarifa ambazo zinaendelea mtandaoni kwamba Mayele anahitajika na timu ya Kaizer Chiefs. Ndio huyu ametoa mtazamo wake huyu. Je, una mtazamo gani katika hili? Picha ya Fiston Mayele haipo katika kikosi hiki cha Yanga ambao wanajifua katika maandalizi ya kuwavaa KMC. Tunajua kwamba Fiston Mayele alipata majeraha katika mechi na Geita na akashindwa kuendelea, Makambo akaingia kwa badala yake. Je, una mtazamo gani kwa hiki ambacho kinaendelea huko mtandaoni na Fiston Mayele hayupo katika picha hizi cha kikosi cha Yanga ambacho kinafanya maandalizi kuwavaa KMC? Toa maoni yako. Hii ni HTM News na endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.